Rais William Ruto amewataka majaji 20 walioapishwa Jumatano asubuhi ili kuhudumu katika Mahakama Kuu kutokuwa na upendeleo katika kutekeleza majukumu yao, wakati ambapo upinzani unaishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuivuta mahakama upande wake ili kuhujumu haki na katiba. Ruto aliongoza hafla hiyo ya uapisho iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi, ambapo pia aliwataka kuitetea katiba ya nchi hii. Mwanahabari wetu Alice Diana na mengi zaidi.
I, Mong'are Josephine Wayua Wambua.
Majaji 20 walioteuliwa na Rais William Ruto Jumatatu baada ya majina yao kuwasilishwa kwa rais Alhamisi iliyopita na Tume ya Huduma ya Mahakama JSC wameapishwa hii leo kuhudumu katika Mahakama Kuu.
In the exercise of the judicial functions entrusted to me, I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer and defend this Constitution.
With a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya and promoting fairness, independence, competence and integrity within it. So help me God.
Akizungumza baada ya kuwashuhudia wakila kiapo cha ofisi, Rais William Ruto ameonya majaji hao wapya dhidi ya kuegemea upande wowote kwenye majukumu yao ya kuamua kesi.
And so it is your responsibility, individually and collectively, to ensure that our judiciary is fair, is independent, is competent, and above all, serves with integrity.
Majaji hao pia wametakiwa kuhakikisha kuwa mahakama inafanya kazi kwa uadilifu.
You have told us that in the exercise of your judicial functions, you will administer, defend, and protect the Constitution of Kenya. Always. Remember to administer, but also protect and defend the Constitution of Kenya, because that is the basis upon which we are established as a nation. In the exercise of your judicial functions, you will also mind about the institution of the judiciary, that it will be at the back of your mind that we have an institution called judiciary, a third arm of government, an institution that has a mandate.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu ambaye alimwakilisha jaji mkuu Martha Koome pamoja na maafisa wengine wakuu serikalini. Uteuzi wa majaji hao unatarajiwa kuchangia pakubwa katika kupunguza mrundiko wa kesi ambazo kwa muda mrefu zimekuwa donda sugu mahakamani. Hata hivyo, upinzani umemshutumu Rais Ruto kuwa amefanikiwa kuingilia utendakazi wa mahakama ili kuwanyima Wakenya haki na kutenda kazi kulingana na anavyotaka yeye, swala ambalo Ruto amekana na kusema anaunga mkono mahakama ili kutekeleza wajibu wake kisheria. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.